Tunakupa sifa. Ona tunakupa sifa. Leo tunakupa sifa. Baba tunakupa sifa. Tena tunakupa sifa. O tena tunakupa sifa. E sasa tunakupa sifa. Baba tunakupa sifa. Tena tunakupa sifa. Bariki mara tena jina la Bwana. Bariki mara tena jina la Bwana. Au kuja kuangalia wengine, au kuja kuangalia wanaoabudu. Abudu Baba kwa moyo wote. Neno lako lasema siku zinakuja ambapo waabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli. Abudu Baba, anastahili sifa, anastahili sifa, anastahili sifa. Asante Baba, asante Baba, asante Baba, sifa na heshima ni zako, le commencement et la fin. Haleluya, amen, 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 amen. Tumpigie Yesu makofi. Yeah, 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 yeah. Yesu, Yesu, Yesu. Amen. Basi tukae mbele za Bwana. Haleluya. Pasipo kukawia, tutafungua Biblia yetu katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza, kwanza kwa mstari wa kwanza.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Endelea,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
endelea.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Nne. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Amen. Haleluya. Baba aliumba mbingu na dunia. Baba, ninakushukuru mara tena, wewe mtakatifu, mtakatifu bila mwisho. Asante kwa ajili ya neno lako. Ulibariki katika kinywa changu na ipate kuwa kama mkuki kwa yule yeyote atakayesikia, na ikaingia ndani mwake iwe kama moto ambayo inaoteketeza kazi zote za giza. Jehova Bwana Mungu wangu, takasa kweli ulimi wangu ili nipate kuwa njia ambayo utabariki watu wako jioni ya leo. Asante Mungu kwa maana ulinichagua, na nimeomba uwezo wa neno lako, nimeomba uwezo wa Roho wako atawale mahali hapa. Asante Bwana, asante Bwana kwa maana mapenzi yako yatatimizwa. Asante kwa maana utaponya, utabariki, utainua, utaleta matumaini na utatusogeza zaidi tena kwako na utafungua. Nashukuru kwa wema wako kwa jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunasoma vitabu viwili na hiyo tumeelewa. Neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tangu mwanzo neno alikuwa na Mungu. Kwa njia yake vitu vyote vimeumbwa. Hakuna hata kiumbe hata kitu kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Vitu vyote vimeumbwa kupitia neno, vimeumbwa Na neno. Kichwa cha mahubiri ama neno la leo inaitwa neno. Haleluya. Sema neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima kwangu. Neno la Mungu ni amani kwangu. Baba Mungu, nisaidie neno hili lipate nafasi ndani mwangu, nisirudi vile nilivyokuja. Kwa jina la Yesu, amen. Biblia inasema dunia ilikuwa tupu, c'est-à-dire ilikuwa vide, ndani mwake hamkuwa kitu chochote. Lakini Mungu aliumba dunia. Hiyo dunia haikukuwa na kitu ndani. Ndio alama ya kwanza. Alama ya pili, Biblia inasema haikukuwa na sura. Biblia inatuambia waziwazi, Mungu aliumba dunia, ni kweli haikukuwa na sura. Leo tumeona dunia imependeza, watu wamejenga, kuna kwa mabarabara, tunatembea, umeona watu, umeona miti, umeona mimea, umeona maji, kuna hewa mzuri, kuna nuru. Lakini hapo mwanzo dunia haikuwa hivyo, na kama haikukuwa namna hiyo tunayoiona leo, fikiria dunia ilikuwa na sura gani? Haina sura. Kitu hakina sura ni kitu gani? Ya pili, Biblia inasema ilikuwa giza. Ni giza ilikuwa inafinika ulimwengu, hakukuwa hata nusu ya nuru. Ni kusema hata mtu akiwa karibu yako kwa hiyo wakati hautaweza hata kumuona, sababu ni giza, ni giza, ni giza. Lakini Roho wa Mungu alikuwa akizunguka juu ya vilindi ama juu ya maji, kama Biblia zingine zinasema. Mungu hakuweza kufanya kazi katika giza. Haleluya, haleluya. Mungu angeweza kuumba wanyama, aumbe mwanadamu, aumbe mimea katika giza, sababu Mungu ni nuru, kama vile neno lake linatuambia. Amen. Mungu ni nuru, na wakati giza ilikuwa, ilimbidi Mungu kwanza aondoe hiyo giza na nuru ipate fasi, ili Mungu aweze kufanya kazi. Fungua moyo wako, ni kitu ya muhimu sana, ni jambo la muhimu sana. Giza lilikuwa limetawala. Giza imetawala. Giza ilikuwa imetawala. Giza ilikuwa imetawala. Na mahali peko giza hakuna matumaini. Kama vile dunia ilikuwa, hapakuwa tumaini lolote. Kwa ukweli, kwa ukweli, nafikiri nimeisha wapatia neno hili wakati moja. Na kama dunia haikukuwa na kitu, mko vide. Lakini kama vile dunia ilikuwa mbele, na leo hii naweza linganisha hiyo dunia na maisha yako leo. Inawezekana maisha yako leo imefanana vile dunia ilikuwa mbele. Sikiliza, kichwa cha neno inaitwa neno. Siku ya leo ni neno. Maisha yetu ya watu wengi imefanana na dunia jinsi ilikuwa hapo awali, hapo zamani, hapo mwanzo. Katika dunia mkoa matumaini, kama vile maisha ya wengine leo wanaishi katika giza. Inawezekana uko katika giza. Unaona mtu akikuwa katika giza hawezi ona mbali, si vile wandugu?
Ukiwa katika giza hautaona mbali, utakuwa naona ni karibu hapa sana, huwezi kuona mbali. Ndiyo maana ukiona watu wanaoishi katika giza ni watu hawana na maono mazuri, hawapati ndoto nzuri, hawana matumaini. Na kama umesikia nikiongea kuhusu giza, giza ni kusema kuwa maisha ulio mbali na Mungu wako. Kuishi katika giza ni kusema, nimemaanisha umeishi katika dhambi. Kuishi katika giza nimemaanisha umeishi katika uongo. Kuishi katika giza namaanisha kuishi katika maisha ya kiburi, au kuishi maisha ya kuteta wengine, maisha ya kudharau wengine, maisha ya uzinifu, maisha ambayo isiyompendeza Mungu. Na kama umejikuta katika giza kwa mambo yote nimeyataja, na hao katika maisha ya ulevi, ndugu yangu, maisha yako ni katika giza. Mtu anayeishi katika giza hawezi penda nuru. Never and ever, jamais et jamais, vous ne verrez jamais, na hamuwezi kuona kamwe kamwe nuru na giza vitembee pamoja. Never. Ndiyo maana umeona siku hizi za mwisho watu wengi wamemkataa Mungu. Sababu gani? Maisha yao iko katika giza. Wamekataa neno la Mungu. Sababu gani? Wameishi katika giza. Wameshindwa kumtumikia Mungu sababu giza imetawala mioyo yao. Wamesikia hata mchoko kwenda kanisani sababu giza imetawala maisha yao. Je, maisha yako iko namna gani? Wameshindwa hata kutoa sadaka, kutoa cha kumi, sababu wameishi katika giza. Maisha ya giza ni maisha maovu sana. Ndiyo maana Mungu hawezi fanya kazi, hawezi kuleta vizuri. Inapasha kwanza hiyo giza iondoke, ili Mungu aone namna ya kuweza kuumba maji maishani mwako. Haleluya! Mungu atusaidie sana.
Amen.
Shida ni hii, shida ni hii, tunaishi katika giza na wala hatujali, hangaiki, tunafurahikia hiyo giza, tunafurahikia kuishi katika kuteta wengine, kufurahikia kufanya mambo mabaya. Ah, ni sawa. Na unachunga siku ya Mungu uende kanisani, uende uombe Mungu. Usiku umezarau, usiku umetukana, usiku umepigana, usiku umetoa maneno machafu kinywani mwako, usiku umezini, usiku umekosea wengine heshima, usiku umesikiliza hata music mabaya, na asubuhi pasipo hata kwenda mbele ya Baba na kusema Baba unisame, umekuja asubuhi kanisani umesema haleluya Baba. Ndugu yangu mpendwa, sikiliza nikwambie, siku hizi tunakuwa kanisa inakuwa inamchezea Mungu sana. Kama hivyo niliwaambia wakati uliopita, hakuna tena uoga wa Mungu katika maisha ya watoto wengi wa Mungu. Hakuna tena uoga. Tunazania Mungu anakuwa kama tate. Vile tunacheza na watate na wayomba yetu, tunamshika Mungu kwa kama vile tate. Ndugu yangu, cheza na vingine, usicheze na moto. Neno lake linasema Baba yeye ni moto ulao.
Amen.
Unaweka maisha yako hatarini. Unaweka maisha yako hatarini. Sababu umepata chakula, sababu umepata food stamp, sababu umepata vyote unavyotamani, unafikiria Mungu anakuwa kama vile tate. Na unaishi katika dhambi, unafurahi.
Unaacha mume wako unaenda kulala na mume mwingine, unafurahi. Unaacha mke wako umeenda kulala kwingine, unafurahi, na unaishi katika dhambi. Kesho uko kanisani unakuja kushukuru Mungu. Fanya angalisho. Rudisheni woga wa Bwana katika maisha yetu. Sikiliza. Unajua sababu gani siku hizi za leo Wakristo wanaomba na hawapati chochote? Tuko hapa wengi, mko na mahitaji, ulianzaka kuomba na upati jibu. Oh, Mungu atajibu, atajibu, atajibu. Na unaishi maisha maovu. Unajifariji, muda wa Bwana utafika. Na unaishi katika giza, unajidanganya. Unajidanganya. Chunguza maisha yako vizuri. Chunguza maisha yako vizuri. Kwa nini wengine wakiomba baada ya siku mbili, siku moja anapata jibu, lakini wewe after miezi fulani au mwaka, miaka? Ni kwa sababu gani? Ungali unaishi katika giza. Nakwambia ungali unaishi katika giza. Toka katika giza, chunguza maisha yako. Chunguza maisha yako. Chunguza maisha yako. Giza ni kitu mbaya. Kuishi katika giza, nayo nimemaanisha kuishi pamoja na shetani na mapepo. Kuishi na shetani na mapepo. Sababu mahali peko nuru, peko amani. Mungu hakufurahi hivyo kadiri dunia ilikuwa. Mungu hakufurahia hali ya dunia. Neno la Mungu linasema mawazo ninaowawazia ni mawazo mazuri, ili muwe na amani na matumaini, asema Bwana wa majeshi. Ndiyo yale Mungu amekuwazia dada na kaka yangu. Mungu amekuwazia uishi na furaha. Mungu ametamani upate kuwa na ndoa mzuri. Mungu amependa upate watoto wanaokutii, watoto wanaokuwa na heshima kwa neno la Bwana. Mungu hapendi uishi katika shida. Mungu anakataa umaskini wako, anakuwazia mambo mazuri. Je, kwa nini mambo mazuri hayakujii wewe? Kwa nini haupati mambo mazuri? Umeshawahi siku moja unaingia nyumbani kwako unajiuliza, sababu gani mimi sipati? Sababu gani maisha yangu iko hivyo? Sababu gani shida na shida na shida? Yeye alikuwa, acha nisome vizuri. Haleluya. Kwa njia yake vitu vyote vimeumbwa, hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Yeye alikuwa chanzo cha uhai, na uhai huo ulikuwa mwanga wa watu, na mwanga huo huangaza gizani, nalo giza halikuweza kushinda ama kukubali. Giza ilikataa hiyo nuru. Giza ni shida. Giza ni matatizo. Giza ni problem. Giza ni madeni. Giza ni dhambi. Giza ni magonjwa. Giza ni mapepo. Giza ni maovu yote. Haya mambo yote ambayo nimekutaia hayawezi kutamani nuru ya Bwana. Nisikilize vizuri. Umeshawahi kujiuliza, je, sababu gani mimi nimeshindwa kila siku? Sababu gani mimi nimeshindwa? Unakuwa na miaka ngapi uko Mkristo? Na sababu gani maisha yako ni kulia kila siku? Haina maana. Haina maana. Miaka ngapi umejiita kwa Mkristo? Miaka ngapi umesema mimi nimeokoka? Miaka ngapi umesema mimi nilibatizwa? Lakini kila siku machozi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na Natamani nikuoneshe sababu gani tumeshindwa. Jambo moja ni sababu hatumuweki Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu.
Amen.
Sababu hatumuweki Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Neno la Bwana linasema hapo mwanzo kulikuwa neno. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu. Ni kusema hapo mwanzo kulikuwa Mungu. Hauwezi kufanikiwa pasipo Mungu kuwa wa kwanza. Kwa wewe kufanikiwa ni mpaka Bwana awe wa kwanza maishani mwako. Nakwambia Bwana awe wa kwanza. Mweke Bwana wa kwanza. Hapo mwanzo Bwana, hapo mwanzo Mungu. Lakini unaweka wa kwanza vile unatamani, vitu ambavyo umetamani, vitu umetamani vimekuwa wa kwanza. Leo hapa Tucson tunabadilisha neno la Mungu. Neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwa neno, lakini hapo sasa tunakuwa tunasema hapo mwanzo kulikuwa kazi. Hapo mwanzo kulikuwa kazi, nayo kazi haleluya, Mungu aturumie sana. Inachekesha lakini inaleta huzuni. Unalala umelota kazi, sina wakati. Umelala umelota nimechoka. Ndiyo ndugu yangu mpendwa, ni wakati wa kumtizama Bwana. Hapo mwanzo kulikuwa neno. Hauwezi kuweza maisha yako pasipo huyu Mungu. Hauwezi kuweza kitu yoyote pasipo kuanza na neno la Bwana. Wakati unaamka asubuhi, anza pamoja na neno. Amuka, shika Biblia yako. Mwanzo ni neno. Shika Biblia, mwanzo ni neno. Asubuhi, mwanzo ni neno. Mbele ya kazi, mwanzo ni neno. Weka neno mbele, ndugu mpendwa.
Amen.
Je, unapenda kuona mkono wa Mungu? Anza pamoja na neno.
Amen.
Unapenda kubarikiwa? Anza pamoja na neno. Unapenda heshima? Anza pamoja na neno. Unatamani ndoa mzuri? Anza neno. Unatamani miujiza ya Bwana? Anza na neno. Vyote unavyotamani vimetoka katika hiyo neno. Nakwambia vyote unatafuta viko katika neno. Vyote unatafuta ni katika neno.
Amen.
Kitu gani unatamani sana maishani mwako? Kitu gani umetamani sana maishani mwako? Kitu gani umetamani sana maishani mwako?
Neno Shirpasa. Neno.
Haleluya. Wangapi wako na Biblia? Asante. Wangapi wanasoma Biblia? Asante. Ndugu yangu, ndugu yangu, Mungu ni kweli. Kitu yote neno la Mungu linasema ni sherti litimilike. Haleluya.
Amen.
Kitu yote ambayo fate huko, kitu yote ambayo neno la Mungu linasema ni kweli. Yesu ametuambia katika Yohana 14 mstari wa 23, 23, 14, 23. Mtu akinipenda hatalishika neno langu, naye Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake, nasi tutafanya makao yetu Kwake. Sikiliza vizuri. Mtu akinipenda, Yesu iko anasema, atalishika neno langu, naye Baba yangu atampenda. Pale mimi naweza sema naye Baba atampendelea. Anasema na sisi tutakuja kwake, tutakaa ndani mwake. Je, Mungu akikuwa pamoja na wewe utalia kweli? Utakuwa na huzuni? Utakuwa na sikitiko kweli? Sikia Wakristo, napenda muelewe uzito wa neno hili. Sababu gani tunapata huzuni kila siku? Sababu gani tunapata huzuni, sikitiko kila siku? Wengine kati yetu na usiku hampati usingizi sababu ya shida na matatizo, sababu ya shida na matatizo, na usingizi haupati tena. Mungu anajua. No, Mungu hajui mambo kama haya. Tafuta uso wa Bwana katika neno. Unapenda amani, unapenda kweli amani, ni katika neno. Tumekataa sana neno la Mungu, umesarau sana neno la Mungu. Sababu gani? Sababu gani? Sababu gani, Mkristo mpendwa? Kuna verse ingine wakati nilipoisoma ilinisaidia sana na ilinipatia tena woga ingine na ikanipatia tena huzuni. Hosea sura 4 mstari wa 6. Hiyo neno tunaijua sana, tunaimba mara mingi hata katika nyimbo zetu. Na kuomba fungua kabisa moyo wako, hii neno uiandike mkichwa yako. Wakati unapata shida, kumbuka hiyo neno. Je, nimelitimiza au hapana? Hosea sura 4 mstari wa 6. Ndiyo, tusome kwa sauti kubwa, mpatie microphone. Sawa.
Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Amen.
Bwana tuhurumie.
Amen. Mungu atuhurumie kweli. Mungu anasema hivi, watu wangu mimi niliowaumba kwa sura na mfano wangu, watu ambayo mimi Jehova nimeumba kwa sura na mfano wangu, watu ambao mimi Mungu sikupenda waangamie, lakini wameangamia, wameangamia watu wangu. Na hiyo neno kama Mungu amesema, hakusema iko anacheka. Ndiyo maana Mungu ametoa machozi. Niliwahi kusoma Biblia kwa maisha ya Yesu, sikuona nafasi Biblia Yesu alicheka. Sikuona nafasi moja mu Biblia asema Yesu amecheka. Baba amenungunika na maisha ambayo ameona watu wake jinsi wameishi siku ya leo. Mungu amelia, lakini Biblia imeniambia Yesu akalia. Yohane 11 mstari 35. Ndio verse mfupi sana mu Biblia yote. Yesu akalia. Basi Yesu akalia. Analia nini? Analia nini? Maisha ambayo uko naishi leo, dada yangu, wewe umefurahi, wewe umeona uko katika raha, lakini anapokuona machozi na mtoka kwa ajili yako, ndugu mpendwa. Jinsi nyumba yako iko, wewe umefurahi, lakini baba amelia, asema angalia mtoto yangu, sikupenda we na maisha kama haya, ninakuwazia maisha mazuri zaidi haya, lakini wewe umefurahi.
Baba amelia akisema, watu wangu wamepotea. Nimetaka upate kuishi, nimekutakia furaha, lakini umepotea. Maarifa ni neno la Mungu, hakuna kitu kingine nitakwambia. Mungu akuachilia pale, anaendelea kusema hivi. Anasema sababu wewe umekataa neno langu, sababu wewe umekataa neno langu. Mama, utusomee pale, kila mmoja asikie tena tafadhali. Hosea 4 mstari wa 6. Sikia vizuri.
Tunasoma kitabu cha Hosea ni sura ile ya 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe.
Amen. Amen, inaenea.
Usiwe.
Sawa. Haleluya. Haleluya.
Huruma.
Anayosema hiyo neno ni Mungu. Wengine hata niko naongea neno inaingia inapita. Wengine niko naonea wanasikia hata na uoga ya hiyo neno. Wengine hata wanaanza kutetemeka sababu umekataa neno la Mungu. Hiyo kufanya semblant, wanakupatia neno la Mungu kwa hapa lakini unakuwa kama hapa, ni alama ya kukataa neno la Mungu. Na hiyo Mungu anasema sababu umekataa neno langu na mimi nitakukataa. Mungu akikukataa unafikiria nani atakusaidia tena? Hakuna matumaini tena. Hakuna matumaini, utakimbilia nani tena? Mungu akisha kutupa unakuwa kama makapi, uchafu unatupa kwenye yalala. Nani kati yenu baada ya kutengeneza samaki ile uchafu unatupa kuyalala, unaenda tena kulokota upige watu wa kule? Nani? Nani kati yetu wakati umetapika vitu tena unachukua unakula? Nani? Haviwezekani. Ni muda mzuri, chunguza maisha yako na utengeneze. Tengeneza maisha yako. Sababu umekataa neno langu. Haiko mwanadamu aliongea hiyo, imetoka kwa yule alikuumba wewe, kwa yule aliumba watoto yako na wazazi wako, kwa yule aliyeumba akili yako. Anasema vile umekataa, na mimi Mungu wako nitakukataa. Mama, utusaidie tena kuendelea.
Sura ya ngapi? Ile ile.
Ile ile. Endelea pale uliachia tu kama utapata.
Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Amen.
Haleluya. Ndugu yangu, shida ambayo tunapata leo haitokani na Mungu. Haitokani na Mungu. Haitokani na Mungu. Kama nimekuja leo hapa ni kuwavuta ili mpate kupenda tena neno la Mungu. Mupende zaidi neno la Mungu. Tamani zaidi neno la Mungu. Unafanya iwezekanayo ili upate ndoa. Unatumia akili yako yote ili upate kazi. Lakini kwa ajili ya kumpata huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu, huyu Mungu. Kwa kweli siku ya leo, siku ya leo fikiria neno hili. Siku ya leo fikiria neno hili. Nitumike sana sana nipate ninunue gari. Hakuna kusema nifanye nguvu sana.
Sababu ya kukataa neno la Mungu. Tukisema kufunga, hakuna mtu atakubali. Mtapata watu sita, kanisa mzima watu sita wanafunga. Watu sita. Na hiyo sita inaweza kuwa hata mingi. Kanisa mzima. Na tunasema nampenda Baba. Kweli ndugu mpendwa, kweli ndugu mpendwa, mmesahau hukumu ya Bwana imekaribia. Umesahau. Mtafuteni Bwana. Ni muda tu mtafute Bwana. Ndio maana utaingia makanisani sababu ya kudharau neno la Mungu. Kila mmoja atavaa vile anapenda. Mambo tuliona kwa watu wa dunia, watu wa mabwati de, mna mabwati de ni sijui mkiswahili mnaita nini? Manini? Bare ima ya usiku ya walevi. Yale yale ndio tunaleta kanisani. Yale yale ndio tunaenda nayo mbele ya Bwana. Vile vile wanajikamata, ndio vile vile Mkristo aliyebatiziwa anajikamata. Hakuna hata utofauti. Huyu ni Mkristo au Mkristo ni nani? Unashindwa kutambua. Unashindwa kutambua ni nani aliyebatizwa, ni nani aliyempokea Kristo. Hakuna utofauti. Ninawaambia tumekosa woga wa Baba. Tumechezea neno la Mungu. Je, maisha yako na wapagani kuko utofauti au hapana? Tuko hapa, oh, siku Yesu atakuja, tutaimba kama vitu gani mbinguni? Tunamngoja Yesu. Mkristo na mpagani jinsi wanajipodoa, kujipodoa namna moja. Kwa Mkristo ukimwangalia unasikia na woga, sababu vyake vinapita, vinapita. No, ni mambo naleta huruma sana. Mimi mkanichukia mnichukie, lakini nitawaambia yaliyo kweli. Badilisha namna ya kuvaa, badilisha namna ya kuishi. Kwa ukweli wa ndugu, kwa ukweli tunatafuta Kristo, tunatafuta uzima wa milele. Hatuwezi kuja hapa na kumipaka mafuta. No, badilisha namna yako ya kuishi. Kama uko wa dunia sawa, chagua katikati ya Mungu na dunia. Na neno linasema anayejifanya kuwa rafiki wa dunia amekuwa adui ya Mungu. No, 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 no. Niulize tu hapa, kila mmoja atajijibu ndani mwake. Yesu akikuja kwa hiyo dakika hiyo tu sekonde ni kwa utaenda au utabakia? We peke ujijibu. Peke yako ujijibu. Peke yako ujijibu. Ni huzuni sana. Ni huzuni sana. Wandugu wapenzi, kama vile neno la Mungu linasema, ingelikuwa heri unaposikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mbele ya mimi kumalizia, nitakupatia hadithi moja. Kulikuwa siku moja mtajiri moja alikuwa na mali yake sana, na ikawa siku moja akafa. Na kulikuwa maskini moja, na huyo maskini alikuwa anateseka sana. Ikawa siku moja naye akafa. Walipokufa walionana huko, pale palikuwa mafasi tofauti. Huyo tajiri Alijikuta mahali penye moto, mahali pa mateso, mahali pa maumivu, mahali pa machozi, mahali pa kulia na kusiaga meno, mahali alikosa mtu wa kumwambia pole ndugu, mahali alikosa mtu wa kumfariji, mahali alikosa mtu wa kupanguza machozi yake, mahali alikosa mtu wa kumsaidia. Alijikuta katika mateso, mateso, mateso. Katika mateso, fikiria, mtu alikuwa akiishi vizuri duniani, alikuwa na mali, alikuwa na chakula kama vile umepata leo. Mtu alikuwa na vyote anatamani kupata. Mtu alikuwa na watumishi nyumbani kwake. Mtu alikuwa anaitwa tajiri, jina lake lilibadilika, akakuwa anaitwa tajiri. Lakini siku moja, nawaambia siku moja, huyu mtu alijikuta fasi mbaya. Mungu asaidie usijikute hiyo fasi. Na baada ya kujikuta hiyo fasi alikosa msaada yoyote. Alipoinua macho, kama vile neno la Bwana linasema, alimwona yule maskini. Fate huko. Alimwona yule maskini. Yule maskini alikuwa analala nje mlangoni kwake. Yule maskini alikuwa anakosa chakula yenye uko natupa leo. Yule maskini alikuwa mgonjwa sana, afya yake haikuwa mzuri. Alipoinua macho alimwona yule maskini akiwa mahali pazuri sana, mahali pa kutamanika sana, mahali penye furaha. Alipoinua macho alimuona na akisema, Lazaro, akamwambia Abraham, Abraham, mtume yule Lazaro aje atie kidole mumaji aje akaushe koo langu. Mtu alikuwa na maji nyumbani kwake, anaomba hiyo maji kidogo, akiomba maji kidogo. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Abraham, mtume Lazaro haje akaushe koo langu. Abrahamu akimwambia, hakuna gisi mahali wewe uko na sisi peko shimo kubwa, hakuna gisi wa huko akuje kule na wakule atoke haje huku, hakuna uhusiano, hakuna namuna. Kisha ule tajiri akasema, sikiliza ndugu. Na wakati tajiri yuko nasema, machozi natoka, machozi. Hakuona mke wake kule, alijikuta peke yake. Hakuona watoto yake, alijikuta peke yake. Eko namwambia Abraham, tafadhali mtume basi Lazaro arudie duniani, akaambie wale wa ndugu yangu wale weko naingia kanisani kila siku, waache zambi, wasikuje mahali mimi niko, ni mahali pa mateso. Abrahamu akamjibu, haiwezekani, hata kama wandugu yako wale kule weko na manabii, weko na watumishi wa Mungu, wakikataa kuwasikia, hata mtu afufuke toka wafu hende awahubiri Injili, hawatawasikia, sababu mioyo yao imeshakuwa migumu. Regeza moyo kwa neno la Bwana. Regeza moyo kwa neno la Bwana. Ndugu wapenzi, ni siku yako Mungu amekuandalia leo kwa ajili ya wokovu. Haijali mzazi au mama au mtoto au tate. Tengeneza maisha yako. Acha kuiga marafiki yako, sababu rafiki yangu alifanya hivi na mimi nitafanya, sababu rafiki alisema hivi na mimi nitasema.
Sababu rafiki yangu amevala hivi na mimi nitavaa. Sababu gani maisha kama hayo? Ndugu mpendwa, ndugu mpendwa, kama Mungu alipenda tusikie neno hili, ni sababu ametupenda sisi wote. Ni sababu ametupenda. Mbele ya mimi kumalizia tena, nitawaambia hivi, fungua sikio lako. Je, mnafikiria Mungu ni mjinga amtoshe mwana wake wa pekee mwenye anampendaka, mwenye ayafanya zambi akuje akufe kwa ajili yako? Ni bure. Ni bure. Unafikiria ni kwa bure? Unafikiria hiyo damu yalimwangika hapo Kalvari, hiyo damu itaenda bure? Italipisha kisasi. Nakwambia italipisha kisasi.
Amen.
Mungu si mjinga kumtuma Yesu. Anajua kiwango cha mateso kiko huko. Amejua, ameyajua ndugu.
Amen.
Mungu hawezi badilisha neno lake juu yako. Neno linabakia imara hivyo hivyo. Tuwe na woga wa Mungu. Tamani kumtumikia Mungu. Tamani kufanya mapenzi ya Baba. Tamani kuwa mtu wa maombi. Tamani kuwa mtu wa kusoma neno. Angalia leo nimeuliza, wanani watatamani kuwa naomba wakati kwaya iko naimba? Niona mikono kama tatu au nne. Na wewe umechunga nini? Na wewe umechunga nini? Basi hii neno, nakwambia hii neno uiandike katika kibao cha moyo wako. Mimi ni lazima niwaambie ili sisi sote tupate uzima wa milele.
Amen.
Mnakumbuka mchungaji alisema Mungu siku moja ataniuliza, Bienvenu, nilikupatia kondoo ulifanya nini? Hatuwezi kuwapaka mafuta. Tengeneza maisha yako. Mpende Mungu kuliko vyote, kuliko vyote, kuliko vyote macho yako inaweza ona. Mpende Mungu.
Amen.
Full stop Mungu. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa ukweli, mtu mwenye kuwa na lazima ya uzima wa milele, mtu mwenye kutamani kuona uso wa Baba, akisikia neno kama haya, itampatia hata na woga. Atakuwa anajiuliza maswali, nifanye nini ili maisha yangu ibadilike? Nifanye nini? Na leo unabatika, gari iko na kia kukubeba juu ya kuja kumaombi, unakataa. Utaulizwa mengi. Tutaulizwa mengi. Nakwambia tutaulizwa mengi. Mwenye kuwa na masikio ya kusikia na asikie. Ongea na Baba. Nimekuachia muda ili upate kuongea na Baba. Ninakuachia muda ili upate kuongea na Baba. Ninakuachia muda ili upate kusogea kabisa. Ninakuachia muda ndugu. Unapaswa kusikia huzuni kwa maisha unaishi leo. Unapaswa kusikia huzuni ndugu. Angalia waliofariki, wamekosa muda kama na huu. Wamekosa muda kama na huu. Mwambie Baba. Mwambie Baba. Mwambie Baba. Mwambie Baba. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekushukuru, nimelisifu tena jina lako Baba. Asante kwa ajili ya neno ambalo umetupatia leo. Baba, asante kwa maana umetuambia ya kwamba tunapaswa kukuweka wewe kwa wa kwanza, kwa maana hapo mwanzo kulikuwa neno. Baba, neno lako lipate kuwa ya kwanza katika maisha yetu. Ndiyo maana Baba, Nimeinua sauti yangu nikikualika nikisema, Mungu, umejua maisha ya dada huyu, umejua maisha ya mama huyu, umejua maisha ya kaka huyu na ndugu huyu. Baba, wote nimewakabidhi mikononi mwako, kwa maana hakuna jambo ngumu mbele ya uso wako. Baba, kupitia sauti hii Baba, nenda ukaguse maisha ya kila mmoja, na nimeenda kukemea nguvu zote za giza inayopeleka watoto yako katika dhambi, katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Baba, gusa kila mmoja. Baba, tembelea kila mmoja. Baba, badilisha maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo pepo zote chafu mahali hapa nimekemea, nimekukemea, nimekuondosha. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Wache watoto ya Mungu katika usalama na amani ya Kristo. Baba, badilisha maisha ya kila mmoja. Baba, badilisha maisha ya kila mmoja. Baba, asante kwa wema wako. Nimekuomba Baba, nenda ukatende, nenda ukabadilishe, nenda ukapanguze machozi. Asante Baba, kwa maana umesikia na umetenda. Basi nimekushukuru Baba kwa amani umetupatia, kwa furaha umetupatia, kwa kutupatia neno mzuri. Basi neno hili lipate kuzaa matunda, lipate kuzaa matunda, lipate kuzaa matunda kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen, amen, amen.